Vunja manyumba za watu. Tunataka serikali ingie katikati tusaidie sisi.
Na shirika la Dig Deep Africa likishirikiana na serikali ya kaunti ya Bomet wamezindua kituo cha maji na usafi kinacholenga kufanikisha shughuli za masomo katika sekta hiyo. Afisa mkuu mtendaji wa shirika hilo Beth Skelton anasema kituo hicho kitatumiwa na washirika wao kubadilisha mawazo, vilevile kukagua data itakayosaidia kutekeleza mpango wa usafi kwa jina Wash Project. Kwa upande wake, gavana wa Bomet Hilary Barchok amesema kituo hicho kitasaidia washikadau mbalimbali katika sekta ya maji na kuweka maelezo ya miradi ya maji ili kuhakikisha hakuna mradi unaorejelewa kwenye sekta hiyo.
In creating that plan, we discovered that the key barriers to achieving that aim were a lack of coordination amongst county departments and NGOs, a lack of data, and a need for more training for WASH practitioners across the county. This is why I am so excited today that His Excellency has launched the WASH Hub, because the WASH Hub is a one-stop shop for providing better coordination between partners, for sharing data between all partners in the county government, and providing vital training to the men and women who work so hard to achieve universal access to water and sanitation across the county.
It's about bringing partners who are doing amazing work in the county together, to work together, to share best practice, to share knowledge, to work as a team with the county government and to support the county government. It's about collecting data, sharing data, monitoring the status of water and sanitation so that we know the extent of the challenge we have and we know how to improve and how to reach those goals.
Na bila shaka mpenzi mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada.